Yesu asifiwe. Shangilia kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Sema amen. Sema amen. Yes, Lord. Ni siku nyingine njema. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake ambayo ametujalia kuwa mahali hapa. Na ninawashukuru pia wachungaji kwa ajili ya hii fursa ambayo Mungu amewasemesha ili nisimame mbele ya mkutano ambayo ni nyuso zinapendeza. Sio ndani ya Kristo hakuna kuzeeka. Nikiangalia naona tu ni mafuta ndio iko juu ya vichwa vyenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba kwa kipindi hiki mtani azima akili yenu na mawazo yenu ambayo mnielekezee.
Ndege sina kwa
Mnielekezee akili zenu na mawazo yenu. Kwa sababu kuna wengine anaweza kuwa mwili uko hapa lakini akili wamerudisha wapi? Nyumbani. Lakini kwa muda naomba mniazime akili zenu zinielekee zote. Kwa majina naitwa Willy Kalama. Nimeokoka. Ukitaka unaniita ambassador kwenye ufalme wa Mungu, au ukitaka unaniita mwana wa mfalme. Hayo ni majina unayapendaka sana. Kwa sababu cheo kikubwa ambacho tumekipata kwenye ufalme wa Baba ni kuwa mwana. Hicho ni cheo ambacho kinafunika kila kitu. Kwa sababu najua nina uhakika wote wa kuingia kwenye nyumba baba yangu na kutoka. Lakini nikikuwa mtumwa, mahali pangu nakaa ni kukaa wapi? Nje. Lakini aliye mwana ni lazima nakaa na uhakika kufanya nini? Wa kuingia na kutoka. Basi mchana wa leo nitaenda kuongea na maambasada, wale ambao ni mabalozi wa ufalme wa Mungu, ndio ambao tutaenda kuongea nao. Ninajua somo yetu inahusu ni habari za Pentekoste. Pentekoste ambayo nimeelezea kwa ufupi, nikasema kwenye Agano la Kale Pentekoste ilikuwa sikukuu ya majuma au sikukuu ya mavuno. Ni sikukuu ambayo Mungu aliratibisha rasmi kwa taifa la Israeli. Akawaambia mtakapofika katika nchi ya Kanani, mojawapo ya sikukuu ambazo mtakuwa na ziazimisha na sikukuu ya Pentekoste iwemo. Lakini kwenye Agano la Kale hautapata neno Pentekoste. Utakuta kule kuna sikukuu ya mavuno, kuna sikukuu ya majuma. Na ilikuwa ni sikukuu ambayo alikuwa analeta sadaka za shukrani mbele ya Mwenyezi Mungu, kumwambia Mungu tunakushukuru kwa sababu ulikotutoa ni mbali. Tulikuwa utumwani kule, tulikuwa hatuna haki yoyote ya kumiliki kitu chochote, lakini ukatusaidia, ukatutoa na ukatupatia nchi yetu ambayo tunaimiliki. Kwa hiyo hiki kidogo ambacho tunapata, tunakuja kuleta shukrani mbele zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu Agano la Kale ilikuwa ni kivuli ya Agano Jipya, kuna mambo mengine kwenye Agano la Kale walikuwa wanayafanya, lakini walikuwa hawajakuwa na uelewa ni nini kitakachotokea kwenye Agano Jipya. Na ndio maana ile ile siku ya Pentekoste ambayo walikuwa wanasherehekea, wanaleta mavuno ibadani mbele ya makuhani, na hiyo hiyo siku ndiyo ambayo Roho Mtakatifu akashuka.
Tukanyi chocho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasema Roho Mtakatifu lengo kubwa ambalo limfanya aje duniani sio kuja kufanya kunena kwa lugha. Lengo kubwa lililomleta Roho Mtakatifu duniani ni kuja kuzindua ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mbebaji mkubwa wa ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Unaweza kumuita gavana wa ufalme. Kama unaona Yesu alikuja kwenye kipindi wakati Rumi inatawala, kwa sababu ni system ya ufalme ambao ulikuwa unafanania na ufalme wa Mungu. Ufalme wa Rumi walikuwa wanafanya wakishika koloni yoyote, hawakuwa wanachukua watu wanapeleka Rumi. Walikuwa wanawacha watu kwenye huo mji ambao wanaushika, kisha wanachukua governor wanamleta anakuja kuishi kwenye hiyo koloni. Na kazi kubwa ambayo governor alikuwa anaifanya, alikuwa anabadilisha hali ya maisha, culture, tamaduni na kila kitu cha hiyo koloni ili kiweze kufanania na wapi? Na Rumi. Ndio maana kuna msemo mnasikia unasemaka tule sheme meme.
Mena lo Aron.
Kwa nini huo msemo anasemaka? Kwa sababu ile koloni, ule gavana kishakuya pale, ni lazima na kisha ile koloni inakuwa inafanania wapi? Rumi. Kula kwa wale watu kunafanania Rumi, kuvaa kwao kunafanania Rumi, kuongea kwao kunafanania Rumi. Kwa nini? Kwa sababu ule gavana alikuwa na mamlaka ya kuleta influence, kubadilisha mazingira ya hiyo eneo. Na ndio maana wakati mwanadamu alipopoteza mamlaka, mamlaka yake ilipoenda chini ya mikono ya shetani, Roho Mtakatifu alifanya nini? Alirudia mbinguni. Alikuwa hana tena uhalali.
Lakini kwenye Agano la Kale alipokuwa anakuja, alikuwa anakuja anakaa juu ya watu, anatenda huduma, akimaliza anafunga vilago vyake, anarudia mbinguni, kwa sababu ndani ya mwanadamu alikuwa bado anabeba asili ya dhambi. Alikuwa baki na asili ya dhambi, na Roho Mtakatifu hawezi akakaa kwenye asili ya dhambi. Na ndio maana ilikuwa inambidi anakuja anakaa juu yao, anafanya kazi, akimaliza anaondoka. Lakini Kristo alipokuja, alipoenda msalabani, moja kwa moja aliingia kwenye agano nyingine ambalo linaitwa ni agano jipya. Na kwenye ile agano jipya alikuja kutuondolea asili ya dhambi. Wewe hukuwa mwenye dhambi, lakini wewe ndio ulikuwa dhambi, kwa sababu ulikuwa na ile nature, asili ya dhambi ndani mwako. Sasa Kristo alipokuja pale, mlifanya mabadilishano, ukampatia asili yako ya dhambi, akakupatia asili ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wewe tukikuona wewe tunaona nani? Tunaona haki. Kwa sababu ukienda simama mbele za Mungu, tunaona ni haki ndio inasimama mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ile ile haki ambayo ilikuwa ndani ya Kristo ndio haki ambayo Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hatuna hofu na mashaka tunapoenda mbele za Baba, tunajijua sisi ni wanani, ni wenye haki. Na haki ni nini? Nilisema ni asili ya Mungu. Haki hauipati kwa kuomba maombi ya msamaha. Haki hauipati kwa sababu ulifunga sana. Haki unaipata kwa sababu umezaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vitu nilivyoongelea jana, nilikuwa narudia tu kwa juu juu, kwa sababu ninajua kuna wengine walichelewa. Na mimi sikushangaa kuchelewa kwenu, kwa sababu ninajua siri za ufalme si kila mtu amejaliwa kuzijua. Siri za ufalme si kila mtu amejaliwa kuzijua, ni kwa wale waliojaliwa. Na ndio maana sikushangaa kisi mlichelewa sana, kwa sababu kama kuna kitu shetani anakipiga vita ni mafundisho ya ufalme. Mafundisho ya ufalme shetani anayapiga vita, kwa sababu anajua tu ukielewa ufalme wenu hana amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukielewa ufalme wako, shetani anajua unafanya nini, unamaliza. Kwa sababu kwenye ufalme ndipo kuko siri zote za kumjua shetani nani, ana mamlaka gani au hana mamlaka. Vyote utavijua kupitia nini? Kupitia katiba ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaendelea, kuna swali kidogo niliulizia, ngoja nijibu haraka. Mwalimu, nimepata changamoto na neno balozi. Ninavyofahamu balozi ni msimamizi wa nchi yake katika nchi nyingine au ya kigeni. Kwa lugha nyingine, sisi ni mabalozi wa ufalme wa mbinguni katika dunia. Sasa wapi balozi akakuwa mtawala katika nchi ya kigeni? Je, sisi tutatawala mbinguni au duniani? Mwenye aliuliza hili swali sijui kama alikuwa nani kuanzia siku ya kwanza. Hii ndio inakuwa ni madhara kuchelewa hiyo. Kwa sababu haya mambo yote ambayo swali unaulizia nilikuwa nimeshaviongelea. Nilisema dunia kama dunia, Mungu alipoiumba alimkabidhi nani? Kiongozi mkubwa wa dunia kwa sasa ni nani? Swali la kwanza najibiwa hiyo. Dunia Mungu alipoiumba alikabidhi mtu wote ambaye anavaa nini? Mwili. Na ndio maana nikakwambia ile siku, pepo yoyote hairuhusiwi kufanya kazi wapi? Duniani. Kwa sababu dunia iliumbwa kwa kiumbe ambaye ana mwili. Hata Mungu haruhusiwi kuja kufanya kazi hapa bila mwili. Mnanisikia vizuri? Hata Mungu haruhusiwi kuja kufanya kazi hapa bila mwili. Na ndio maana Kristo alipokuja ilibidi avae nini? Ilibidi avae mwili. Kwa sababu neno la ufalme ni nini? Ni sheria na haliwezi likabadilika. Alimwambia Musa, mwanadamu hawezi akafanya nini? Hawezi akaniona. Maana siku utaona uso wangu utafanya nini? Utakufa. Na ni lazima aheshimu kile alichokisema. Kwa hiyo mtawala mkuu kwenye hii dunia ni nani? Ni wewe mwanadamu. Kama kuna kitu kitaharibika duniani, tutamuuliza nani? Tutamuuliza nani? Mbali kwenu kwa sababu tutaenda kuuliza Mungu. Dunia amekupatia wewe. Kama utaiharibisha iko kwenye mikono yako, lakini ujue ipo siku atakuuliza, nilipokutuma duniani ulifanya nini? Kwa sababu kuna wengine nafikiri labda mimi namwachia mtu Mungu ndio atafanya. Hapana. Kuna vitu tunashirikiana na Mungu na kuna vile ambavyo viko chini ya mamlaka yetu tunataka katika tufanye nini? Tuvifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Swala la ambassador nikasema hivi, ambassador ni kiongozi wowote wa serikali ambaye amechaguliwa na rais wake au mfalme kwenda kumwakilisha kwenye nchi ya kigeni. Ambassador ni kiongozi wowote wa serikali ambaye amechaguliwa na rais au mfalme kwenda kumwakilisha kwenye nchi ya kigeni. Na ambassador anapofika kwenye ile nchi ya kigeni, rais wa ile nchi au mfalme wa ile nchi hawezi akampokea yule ambassador kama mtu wa kawaida.
Anampokea yule ambassador kwa heshima zile zile ambazo angempokea rais wake. Kwa nini? Kwa sababu ambassador anawakilishaka ni nchi, sio watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambassador anabeba mamlaka ya nchi. Nikawaambia ukitaka kuona rais wa Kongo Marekani utaenda wapi? Toeni sauti, tukitaka kuona rais wa Kongo Marekani tutaenda wapi? Kwenye ubalozi wa Kongo. Ule kisu ukimwona kwa pale unamuona Tshisekedi. Kwa sababu mamlaka yote ya Kongo iko mikononi mwake pale. Sio mtu wa kawaida. Anawakilisha nchi. Na ndio maana ukimtania, umtanie yeye kama yeye, unatania nchi yake iliyomtuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile maeneo ambayo wamempatia nafasi ya kujenga, ile maeneo kutokana na sheria za kidiplomasia, ile maeneo ni Kongo. Na ndio maana kama kuna mtu yote amefanya uhalifu akikimbilia pale, serikali ya Marekani haiwezi kaenda kichukichu kwenda kumnyang'anya pale. Hapana, hairuhusiwi. Ni lazima wafanye tena mawasiliano. Wakifanya mawasiliano, nasema ndio kuna mtu yote amekimbilia hapa, amefanya moja mbili tatu, tunamuomba.
Unanichafua, acha hivi.
Wakimaliza kusikilizana, njoo unachukuliwa sasa, unapelekwa kwenye mikono ya serikali yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo mti ambao ambassador anakaa iko nakaa, inakaa tuseme kama ni nchi ndogo, anakaa na jeshi yake, anakaa na kila kitu kinachomzunguka pale. Kwa sababu nini? Anawakilisha nchi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtawala hapo. Na ndipo maana mimi na wewe, Kristo alipokuja, alipokuwa msalabani, Baba alipokuwa ndani mwake akifanya upatanisho wa mbingu na dunia, alipomaliza akatuachia huduma ya nini? Ya upatanisho, ambayo ni huduma nini? Ya ambassador. Kazi yetu mojawapo kubwa hapa duniani, tumeletwa kuwa wapatanishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kokote utakapokuwa, ujue kazi yako ni kufanya nini? Ni kupatanisha. Kazi yako sio kupelekeana umbea. Kazi yako sio kwenda na kuchonganishana. Umeletwa hapa kuwa mpatanishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kazi yako. Watu wakikuona wanasema tunaona amani. Lakini shida ya Kristo, kuna wengine akifika tu mlango wako unaona kama ni nini imefika. Lakini ulikuwa unatakiwa ukitokea tu unasema hivi, tunamwona balozi wa mfalme anakuja, na tukimwona anafika hapa ni amani inaonekana. Watu wanakuwa na furaha kukuona, lakini shida kanisa sasa, kwa sababu hatujui ni nini tulichofanywa, ndio maana tunakuwa naishi maisha ya mzamza tu. Tunafanya kile tunachotaka, tunaenda kile tunapotaka, ni kwa sababu hatujui sisi ni wanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliokuwa jana walipata vitu vingi, sitarudia sana kwa sababu kuna sehemu na kimbilia nataka nifike. Kama ulikuwa unahitaji mafundisho, utaangalia wale walio rekodi watakusaidia kwenye hiyo kipengele. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtege sana masikio. Jana tuliongelea mamlaka ya ambassador. Andiko letu ya muhimu ambayo tunasimamia leo ni Wakorintho wa pili 5:17 hadi 21. Wakorintho wa pili 5:17 hadi 21. Hiyo ndio andiko letu ya muhimu ambayo tunasimamia. Jana tuliona mamlaka ya ambassador. Nitaomba watu ukimya, utulie kabisa. Kama utakuwa na neno la kuongea, utaenda kaa nje, kwa sababu niko naongea habari za ufalme, nataka ukimya, kila mtu anielewe. Jana tuliona mamlaka ya ambassador, tuliyapitia jana. Nitapita tu kwa ufupi, sio kawia. Nilisema kwenye mamlaka ya ambassador, nikasema hivi, kila aliye ambassador ameteuliwa na mfalme au na rais. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila yeyote aliye ambassador ameteuliwa na mfalme au rais. Kwenye serikali nzima viongozi wengine kadhaa wanakaa napigiwa kura, wanakaa nachaguliwa na nani? Na wananchi. Lakini kuna kiongozi mmoja ambaye anataka napigiwa kura na wananchi, ndio huyo ambaye anaitwa nani? Ambassador. Anakaa anateuliwa na nani? Na rais. Rais anakaa anamteua na kumtuma kwenye ataenda kufanya kazi. Tukasoma maandiko jana, Yesu anatuambia sio nyinyi mlio nichagua, lakini ni mimi nimefanya nini? Niliyowachagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine hapa tukisema tu ndugu yako akuchague hapa, kuna wengine hamkubaliwa hata kuqualify kuchaguliwa. Lakini tunamshukuru Kristo kwa sababu alisema hakuna mwanadamu yeyote aliyetuchagua, lakini ni mbingu ndio zimefanya nini? Zimetuchagua. Hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Na ndio maana hata ndugu yako akikuchukia asikuchukie. Umechaguliwa na nani? Umechaguliwa na Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kama utamchukia mwenzako uchukie, lakini mbingu zimefanya nini? Zinamjua. Mbingu ndio zimemchagua, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna wengine kuna hali ya kijicho ya kuangalia fulani jana alikuwa hivi, huyu fulani jana alifanya nini? Hiyo yamepita. Amechaguliwa, ni mwana kwenye ufalme. Wewe umpende usimpende, uvimbe usivimbe, ni mwana. Amechaguliwa na mbingu. Mbingu ndio zina neno la mwisho juu ya maisha yake, sio wewe. Mbingu ndio zina neno la mwisho juu ya maisha yake na sio wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kipengele.
Ya kwanza ambayo tulipitia jana, tulisoma Yohana 15:16, Warumi 8:29-30. Kipengele cha pili nasema hivi, ambassador ni mwakilishi wa nchi yake kwa nchi nyingine. Ambassador ni mwakilishi wa nchi yake kwa nchi nyingine. Kwa hiyo tukasema huyu ni kiongozi mkubwa, sio kiongozi wa kawaida, ni kiongozi ambaye yuko na mamlaka. Kwa nini? Kwa sababu anawakilisha nchi yake kwa nchi nyingine. Kwa lugha nyingine, ukimwona huo ambassador unaona nchi yake. Ukimwona huyo ambassador unaona nini? Unaona nchi yake, uvaaji wake, kuongea kwake, kutembea kwake, shughuli zake zote anazofanya, ukiziona tu unasema huyu ametokea nchi fulani. Ndivyo na wewe Mungu amefanya nini? Amekufanya. Na ndio maana kule mitaani unahitajika kukuwa napita, hata hujaongea kitu, watu wakikuona tu wanasema huyu ni ambassador wa ufalme, huyu si mtu wa kawaida. Wanakuangalia tu, kuna wengine hata kwa nje kuangalia tu wanaona kama ni mtu fulani. Hakumbuki Petro, kuna wakati walimuona tu, hata kutembea kwake tu. Walipomuona Yesu anatembea akasema, je, wewe haukuwa pamoja na ule ambassador Yesu Kristo? Yesu akasema, lakini tunaona hata kutembea kwako tu kuna ufanania. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima watu wanapotembea tu wakikuona tu wewe, wanaona ni mbingu zinatembea. Wewe sio mtu wa kawaida. Unawakilisha mbingu. Unawakilisha nini? Mbingu, au kwa mtu wa kawaida. Na cha pili ambacho utakachokijua, dunia hii haiwezi kukupenda kwa sababu unaishi kwenye hii dunia lakini hauko sehemu ya hii dunia. Wewe uko sehemu ya wapi? Ya ufalme wa Mungu. Unawakilisha serikali ya nani? Ya Mungu. Na usilazimishe dunia ikupende kwa sababu ni system mbili tofauti. Hiki ni kitu watu tunakisahau, tunafikiri labda hii dunia itatupenda, haiwezi kutupenda. Ukitaka dunia kupende, kuwa mtu wa hii dunia, itakupenda. Lakini kama umehamishwa, umetolewa kwenye ufalme wa giza, umeingizwa kwenye ufalme wa Mungu, hii dunia haiwezi kukupenda. Kwa sababu kuna system mbili zinafanya kazi. Kuna system ya dunia na system ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifundishe zaidi kuzama kwenye ufalme wenu. Ukijua utaratibu na kazi zinazoendelea kwenye ufalme wenu, utakuwa na mamlaka kuoperate kwenye hii dunia. Wengi tunakosa mamlaka kuoperate kwenye hii dunia kwa sababu hatukujifundisha zaidi kufocus kwenye ufalme wetu. Tunakimbilia labda ukiona mtu wa duniani anafanya kitu na unataka ukifanye, hakitakukubali. Ule wa dunia kinamkubali kwa sababu system ya dunia inamjua. Wewe system ya dunia haikujui. Ikikutafuta inasema huyu si wa kwetu, tunamfungia. Lakini sasa ukitaka mafanikio, nenda kwenye system yenu. Ukielewa system yenu, ikikusaidia kushakuja ku apply hapa duniani, lazima utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ufalme wenu ni ufalme mkuu unaomiliki dunia nzima, na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Niko narudia kitu kidogo tu, niko na haraka kwa sababu kuna sehemu niko nakimbilia hapo mbele. Lazima tunajitahidi wapendwa, tuwe na bidii ya kufundishwa. Tuwe na bidii ya kufundishwa. Bila kupata mafundisho tutafika popote. Na bila kupata mafundisho hatutafika popote. Ninajua ndio Marekani, ninaelewa tuko busy, tuko na mambo mbalimbali, lakini inapofika unasikia masemina kama hii, jitahidi kuwa na hata muda ujifundishe, kwa sababu kadri unavyojifundisha ndio unakuwa. Kadri unavyofundishwa ndivyo unakuwa. Kwenye mkutano mzima mtu alifika siku moja au ni lisali moja anatoka kia anaenda. Na ni shida kwa sababu hatuna kiu na hamu ya kujifunza mambo ya ufalme. Na ndio maana Mungu hawezi kufunua. Hii ni siri nakwambia. Roho Mtakatifu aliwahi kuniuliza siku moja akaniambia, William, sijawahi kuforce mtu kumfundisha habari za ufalme. Na nisikilize vizuri. Roho Mtakatifu hawezi akuja tu hapa aje kukuforce eti nataka ugeukie nikufundishe. Anataka kwanza nia na kiu ambayo uko nayo kwenye moyo wako. Ukionesha nia na kiu, ukienda mbele zake, leo anakupatia nusu, kesho anakupatia nusu, kesho anakupatia nusu, na ndivyo kuendelea unakuwa kila siku inapoitwa leo. Lakini ukirizika mimi najua, na atakuacha hivyo, utabakia mjinga. Hosea 4:6, wajinga ndio waliwao. Tumeshasoma hiyo andiko. Taifa langu linaangamia kwa kukosa nini? Sio shetani. Adui mkubwa ni nini? Ni ukosefu wa maarifa, sio shetani. Wengi mnafikiri labda adui mkubwa ni shetani, sio shetani. Anakuambia ni ukosefu wa nini? Wa maarifa. Kwa sababu ukijua maarifa, hata shetani yuko chini ya mamlaka yako. Hana mamlaka juu yako. Kaka mkubwa anasema, tazama nimepewa mamlaka yote wapi? Mbinguni na duniani na wapi? Na kuzimu. Mamlaka yote iko mikononi mwangu. Na akasema nini ambao ni maambasada, enendeni kwa mamlaka hiyo hiyo. Shetani ana kitu na ameshanyang'anyiwa. Biblia inakwambia ni kama simba angurumaye akizunguka zunguka akitafuta mtu afanye nini?
Aumeze. Kwa nini shetani haruhusi kuja kukusogelea kukugusa? Lakini kazi yake anakaa anazunguka pembeni yako. Anazunguka anazunguka. Akiona unaacha mlango wa hofu kidogo, unampatia nafasi ya kuingia. Silaha anazotumia ni hofu na mashaka na ukosefu wa imani. Ndio silaha shetani anatumia hizo. Lakini akishakuja kwako anajikuta bado uko ngali unakomaa, hawezi kukusogelea. Hawezi akakusogelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipengele kingine niligusia jana nikasema unapotumwa ambasada hawezi kubadili uraia wake wa nchi ya asili na kuchukua uraia wa nchi nyingine. Ni kosa la jinai kwa ambasada kuchukua uraia wa nchi nyingine ambao kuzaliwa emo. Ni kosa la jinai. Anapotumwa anatumwa na nchi yake, na kule ambapo atakapoenda ni lazima afanye mission ya nini? Ya nchi yake. Hawezi au haiwezi kutokea abadilishe uraia wa nchi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna andiko kidogo nitaka msomaji alisomee Mathayo 6:24 hapo. Kuna kitu kidogo nataka kiongelea. Tuko darasani tunaenda taratibu, ukisema nikimbie nitakimbia. Mathayo 6:24. Twende haraka haraka hapo msomaji. Kama mtakuwa wawili muwe nasaidiana.
Soma katika jina la Yesu. Mathayo 6:24 nasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kudharau huyu. Hawezi kumtumikia Mungu na mali. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii andiko naipendaka sana. Ni mojawapo ya kwaya bendi mliimba hapa tuligusia. Anakuambia hakuna mtu aweze kutumikia mabwana wangapi? Wawili. Na hakuna mtu aweze kutumikia nchi mbili. Kwa sababu itatokea tutapenda moja na unadharau nyingine. Na kwa hiyo nakwambia hivi, hamwezi mkamtumikia nani? Mungu na mali. Kwa nini andiko linatuambia tuweze kumtumikia Mungu na mali? Kwa sababu shida watu wengi ambao tuko makanisani tunaweka mali akaunti zetu za benki kuwa mbele ya Mungu. Na kitu chochote kikiweka kuwa mbele ya Mungu, huyo anakuwa ni Mungu wako. Mnisikilize vizuri. Ukianza kuweka kitu chochote mbele za Mungu, huyo anakuwa ni nani? Anakuwa ni Mungu wako. Ndio maana shida nyingi tuko nayo kwenye makanisa leo, hata kwenye upande wa utoaji. Ni kwa nini? Kwa sababu kwenye benki zetu ndio kwenye tumeegamisha nini? Roho yetu. Kwa sababu Biblia inakwambia palipo na hazina ya mtu ndipo na moyo wake ulipo. Una shida kwenye iko. Mungu anapokuambia utoe, hahitaji pesa zako, hauwezi ukamuonga Mungu sadaka ambayo itamfanya Mungu ababaike. Lakini Mungu anapohitaji utoe, anataka kutanane na nini? Na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anahitaji akutane na nini? Na moyo wako. Lakini ukiweka akaunti yako mbele, kuona ndio ya muhimu kuliko Mungu, moja kwa moja unakuwa unatumikia mabwana wangapi? Wawili. Unakuwa upande wa Mungu na upande wa nini? Wa fedha. Na hii ni shida tuko nayo. Na ndio maana kwenye ufalme wa Mungu ni lazima uweke ufalme wa Mungu namba ngapi? Namba moja. Kwa sababu ukiweka ufalme wa Mungu namba moja, ile akaunti yako ile haitakuchukua muda wala haitakusumbua. Inapofika nafasi ya kufanya kazi za baba yako, hautaangalia akaunti sana, bali utaangalia nini? Utaangalia ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ninajua tukifika kipindi cha kutoa watu na yeye hawapende kusikia, lakini acha niongelee kwanza hiyo pointi. Acha niongelee hiyo pointi kwanza. Si mimi ndio mwalimu wa mkutano. Mnipatie niongelee. Mniachie kwanza niongelee dakika ngapi? Unasikia? System na kanuni ya ufalme. System na kanuni ya ufalme. Kama hujui kupanda, hauwezi ukavuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii system inafanya kazi upande wa ulimwengu wa roho na wa giza. Wale wote ambao mliwahi kwenda kwa waganga, umeshawahi kwenda kwa mganga kwa kusikiliza bila kutoa kitu chochote? Kwa nini? Hamjawahi kujiuliza ni kwa nini? Kwa sababu ile sadaka ukiiachia pale, unajiconnect kwenye ule ulimwengu ambao umeenda huko. Na ndio maana ukimwambia mganga sina hata, anakuambia tafuta hata senti 5. Kwa nini? Ukitoa tu kwenye ile madhabahu, moja kwa moja unafanya nini? Unajiconnect kwenye ule ufalme. Na ukikuja kwa Mungu, ile kidogo unaitoa, moja kwa moja unafanya nini? Unajiconnect ule ufalme. Hii ni kazi inafanya kazi kwenye ulimwengu wote mbili. Sasa shida tunasikiliza watu wa nje sana, wanatuambia ukitoa sadaka wachungaji wanakula. Huo ni uchanga. Mtu ambaye umekomaa unapotoa sadaka uangalie wachungaji.
Unamwangalia nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuja hapa kutoa sadaka, kwa lugha nyingine unamwambia Mungu, ninambalisha moyo wangu kwako. Ninamwambia Mungu, hii pesa ambazo ziko kwenye account hazikuzidi wewe. Wewe ndio na mengi zaidi, lakini nimeona kwa sababu umenikopesha hii, nimeona nilichofanya nikutolee. Kwa sababu ndani ya ufalme mali na kila kitu ni cha nani? Ni cha mfalme mkuu. Zaburi 24:1 nakwambia dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Mungu. Ndani ya demokrasia pesa na utajiri wote sio wa president, ni wa nani? Ni wa wananchi. Lakini ndani ya ufalme kila kitu ni cha nani? Ni cha mfalme. Sasa unapokuja kumtolea unamwambia Bwana, ninajua dunia na vyote vinavyojaza ni mali yako, lakini kwa hiki kidogo ambacho ulinipatia ninakuja kurudisha nini? Shukrani mbele zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni siri unatakiwa ujue. Na ukianza jua siri kama na hii, hauwezi kuwa na ugumu wa kutokuchangia kwenye kanisa la Mungu. Hauwezi kuwa na ugumu wa kutokutoa. Ni jambo la aibu sana mtoto wa Mungu nije hapo kwenye hii kikapu nitoe $1. Ni jambo la aibu. Ni jambo la aibu. Tujitahidi watumishi wa Mungu. Tujitahidi watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siko huko, ninaendelea kwenye ninamaliza na pointi tatu nigusie ili tufungie akili kujitahidi. Hakuna siku utabarikiwa bila kujua thamani ya kutoa. Ndio maana Yesu anasema, aliacha na mwagiza Paulo kwenye Matendo ya Mitume, heri ya kufanya nini? Heri ya kutoa na shida ya kufanya nini? Ya kupokea. Mkono wa kutoa na kupokea, wapi ndio unaweka juu na nyingine chini? Unaona mkono wa kutoa ndio kisi unakuwa hivi. Na wa kupokea unakuwa wapi? Unakuwa chini. Lakini wa kutoa ndio mkono ambao unakuwa na baraka sana kuliko wa kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukikunja mikono yote hivi unatarajia utapokea nini? Unaweza kupokea kitu wakati mikono yako iko hivi? Ndio kisi wengi tuko hivi. Unaona? Ukipata kile kitu ni cha kwangu. Kila kitu ukipata ni cha kwangu. Ndani ya ufalme hatuko hivyo. Na ndio maana nilikwambia leo nataka nicheze na mindset yako. Ndani ya ufalme unapojijua wewe ni mfalme, kila kitu unachokitafuta si mali yako binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya ufalme kila kitu unachokipata si mali yako binafsi wewe mwenyewe. Unanisikia vizuri? Umeshaona mfalme anakuambia kila kitu tu ni changu, sitashirikiana na wengine. Hapana, ndani ya ufalme ukipata kila kitu chochote, kama mtu ambaye kuna spirit ya ufalme, unajua kile kipata moja tena kwenye familia na nyingine itafanya nini? Itasaidia taifa. Ndio mawazo ya mfalme hiyo. Lakini wengi hatuna mawazo ya kifalme, ndio maana unafanya ukipata kitu kidogo chochote cha nini? Ni cha kwako, unazingatia. Lakini lazima uwe na mawazo ya nini? Ya kifalme. Tunaenda kwenye pointi yetu nyingine. Kazi za ambassador. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba msikilize, tunaenda kwenye kipengele kingine, kazi za ambassador. Unapokuwa ambassador, kuna aina gani za kazi ambazo unaruhusiwa usifanye? Niko naongelea habari za serikali hapa. Mtaambia tuko kwenye siasa, Mungu aleta siasa. Hiki ni kitu ambacho tukipata mafundisho mapema sana. Kama kuko wengi tuko kwenye hata government mbalimbali kule. Lakini haya mafundisho tukiyapata mapema, tulikuwa nafikiri labda siasa tu tumeachia wanani, watu wa ulimwenguni. Kumbe Mungu naye alitaka tuingie kule. Kwa sababu unapokuwa ambassador ukiingia kwenye siasa, nchi inapona. Mithali nakwambia mwenye haki akitawala, taifa inafanya nini? Inapona. Leo mnaona dunia inavuruga kwa sababu wengi ambao wanakaa kwenye vile viti si wenye haki. Unaona? Hawana Roho Mtakatifu ndani mwao, ndio maana wanamwaga damu jinsi wanavyotaka, wanafanya vituko jinsi wanavyotaka. Lakini wenye haki wakidhibiti zile position zote, dunia singekuwa iko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana leo nataka nibadilishe kwanza mindset yako, niongee na wewe ili ukitoka hapo utoke uwe mtu mwingine. Nasema kazi za ambassador. Ambassador hawezi kuongelea yaliyo ndani ya akili yake. Pointi ya kwanza, ambassador hawezi kuongelea yale yaliyo ndani ya akili yake wala mawazo yake. Ambassador hawezi kuongelea yale yaliyo ndani ya akili yake wala mawazo yake. Unapotumwa na government kwenda kuwakilisha sehemu yoyote, hauruhusiwi uongelee pointi yoyote ambayo ni mawazo yako. Ni kosa kubwa la jinai. Lakini unaruhusiwa kuongelea kile ambacho mfalme wako amekwambia ufanye nini, ukiongelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mtu yote akishakuja kukuulizia swali fulani, usimwambie mimi nilikuwa naona. Ni kosa kubwa kwenye nani, lugha ya nani, ya balozi. Akikuuliza swali tunamwambia kutokana na ufalme wetu, kutokana na nchi yetu, hii pointi yako Nchi yetu tunaitafsiri ni 1, 2, 3. Lakini ukisema kutokana na mimi umeharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii pointi inaumiza sana watu. Waombaji muko? Waombaji muko? Hii ni pointi sana, mnamfanya Mungu anaonekana kuwa Mungu. Ninajua nimepita kwenye vyumba vya maombi, ninajua. Unaona? Hii ni pointi inamfanya Mungu anaonekana kuwa Mungu. Leo nakuja na pia niletea ujumbe ambao Mungu hajausema. Na kwa nasubiria ujumbe utimie sasa, nitatimia. Utimie, nitatimia. Hiyo yote ni kwa nini? Kwa sababu hatujajua kutembea na Mungu ndani ya serikali. Kama mfalme hajakwambia useme jambo lolote, ziba mdomo wako, usiongee. Unapofungua mdomo wako kuongea, uwe na hakikisho mfalme amefanya nini? Ameniambia. Kwa sababu ukienda ambia watu uongo kitu ambacho mfalme kukwambia, unaanza kuona, unaanza kufanya watu wamuone yule mfalme kuwa ni mwongo. Bwana Yesu akuhurumie sana. Tuwe makini sana. Tuwe makini sana kwa hilo. Kama mfalme hajakwambia useme neno lolote, kaa kimya. Na hii inafanya kuna vipawa na huduma watu wengi vinashuka chini. Kwa sababu tumemzoea Mungu. Hajakwambia useme kitu, unaenda kukisema. Na kadiri jinsi unazoea kusema uongo, na ndivyo kwenye ufalme wa Mungu kunaendelea kufanya nini? Kushuka chini. Tujitahidi sana kwa hili jambo. Mungu akikwambia useme, sema. Kama hajakwambia, kaa kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Msomaji, tusome nani? Injili ya Yohana 5:30. Mwingine afungue Injili ya Yohana hiyo 12:49 hadi 50. Injili ya Yohana 5 mstari wa 13, Injili ya Yohana 12:49 hadi 50. Mmoja na mwingine aanze, twende haraka haraka. Uwe na mic watu wengine wakusikilize. Tunajifunza kwa ambassador mkuu ambaye ni Yesu Kristo.
Tunasoma Yohana 5 mstari wa 30, jina la Yesu. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu
Siyatafuti mapenzi.
siyatafuti mapenzi ya mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia andiko vizuri? Bwana kusikia vizuri waitiki. Mumsikize, mimi nataka msikilize.
Tunasoma jina la Yesu, Yohana 5 mstari wa 30. Biblia yangu inaniambia siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Ambassador huyo. Bali
Amen.
amena. Huyo ni kaka mkubwa, mnamjua huyo kaka mkubwa? Anaitwa nani? Ni kakako mkubwa, naangalia hujui kama ni kakako mkubwa. Hamjui hivyo? Ni kakako mkubwa. Si ndio mzaliwa wa kwanza kwenye ufalme wenu huyo? Nasikia. Kaka mkubwa anakuambia hivi, kila neno ambalo unaliona naliongea au nalifanya, silifanyi kwa shauri langu mwenyewe, lakini jinsi ninavyolisikia kutoka kwa Baba ndivyo ninavyolifanya, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu, lakini natafuta mapenzi ya nani? Ya yule aliyenituma. Alituma na nani? Na Mungu. Kama nani? Kama ambassador. Haukuwa anaruhusiwa kufungua mdomo wake kuanza kuongea kitu ambacho mbingu haijamwambia. Halo, unisikilize vizuri. Anakuambia nilikuwa siruhusiwi kufungua mdomo wangu kabla sijasikia kutoka wapi? Ikulu. Na hiyo message nani alikuwa anamletea ndani mwake? Roho Mtakatifu. Si ndio mnasherehekea siku aliyokuja? Na wengine kwa ndani yenu ameshalala kwa na kazi yoyote. Na ndio shida tuko nayo. Hautaweza kuwasiliana na government yako wakati Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako. Uko naye anakaa ndani mwako, lakini muda wa kumruhusu afanye kazi ndani mwako hakuna. Bwana atuhurumie sana. Na ndio maana unajikuta tunaenda kuongea vya kwetu tu. Unaona? Hauna muda wa mawasiliano na ufalme wako. Hauna muda wa kutulia ulizie ufalme mnasema nini kwenye wiki, mnasema nini kwenye mwezi. Kuna wengine waliingia kwenye mwaka hawana hata neno lolote ambalo ufalme aliwapatia akatembea nalo. Bongo kweli. Ndio shida hiyo. Unapokuwa ambassador unataka ingia mwezi mwingine au mwaka mwingine, lazima nenda mbele ya ufalme, muulize baba, na ulizia huu mwaka unataka nitatembea aje na wewe.
Anakuambia mwanangu, kwenye mwaka utatembea 1, 2, 3, na yale maneno kuyazingatia, unatoboa mambo ambayo yanapita vizuri. Lakini wengine tunaingia ingia tu kwa sababu ni mazoea. Baba, tumalizie andiko lingine. Soma baba.
Yohana 12 mstari wa 49.
Soma hapo baba, soma hapo.
Tunasoma Yohana 12 mstari wa 49 hadi 50. Biblia inasema, kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenituma yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema.
Yes.
50. Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia ndivyo ninenavyo. Amina.
Amen. Haya maneno yanakanibariki sana. Anakwambia kama Baba alivyo niambia ndivyo ninenavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio kazi ya ambassador. Kama mfalme hajasema kitu, usifungue mdomo wako. Ndio maana kuna wengine Mungu anashindwa kutuamini hapa, hatuna vifua. Kuna mwingine ukimwambia tu siri ndogo, hiyo yote nimeshaijua. Na wewe ukishakuwa hivyo kwenye ufalme wa Mungu hautatumika, hautaaminiwa. Kwa sababu unapotumika na ufalme ni lazima uwe mtu ambaye unajua kulinda siri. Kuna vitu vingine utaambiliwa kama huna kifua kipana, unachanganyikiwa hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe makini. Tuwe makini. Kama Mungu atakwambia kitu chochote kama ambassador, tulia kimya. Usiangalie watu watasemaje, mimi sina kitu tena, sema tena. Tulia kimya. Au angalie watu, tunaangalia nani? Mfalme aliyekutuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo itakusaidia na Mungu atakuinua, utajikuta kila leo unazidi kukua kwa sababu unamheshimu. Alimwambia Sauli, kwa sababu ulishindwa kunistahi mbele ya watu, kwa sababu ulishindwa kuniheshimu mbele ya watu, ukasikiliza nani? Wanadamu kuliko mimi Mungu. Na mimi leo nimefanya nini? Nimekukataa. Nimefanya nini? Nimekukataa. Kwa sababu ukishindwa kuheshimu neno la mfalme ni sheria. Anakuambia wewe usikuwa mfalme, jinsi ulivyoshindwa kuheshimu neno langu, na mimi la kwako sitaheshimu. Akamkataa Sauli. Na Sauli alienda kufa kifo kibaya sana. Mfalme mzima alienda kufa kifo kibaya. Kwa nini? Kwa sababu ya kutania Mungu kwenye ufalme. Niko naongelea na nyinyi habari za ufalme. Hapo kwa baki blage kwa kimzaa. Unapoingia hapo ujue unakuwa kiongozi, unahitaji kuwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi nyingine ya nani? Ambassador. Tuko kwenye kazi ya ambassador. Andika pointi nyingine ya pili. Huwezi kumuona ambassador iko sehemu za ovyo ovyo, kama vile wapi? Club, bar, sehemu za michezo michezo ya ovyo. Nani umesha kumuona ambassador hiyo sehemu? Uniangalie vizuri, nani umesha kumuona ambassador hiyo sehemu? Huwezi ukamuona ambassador iko sehemu za ovyo ovyo. Eti unamwona iko club, iko kwenye miitani ya ovyo ovyo. Hawezi kufanya upuuzi. Kwa nini? Kwa sababu anawakilisha nchi. Na ndio maana ukimkuta ambassador yuko nalewa kwenye bar, nini nalewa? Nchi nalewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambassador ukimkuta yuko anafanya mitani mitani ya ovyo ovyo, sio yeye, ni nchi. Kwa sababu iko pale kwa mamlaka nani? Ya nchi iliyomtuma. Na ndio maana kama kuna mtu anakaa anaishi maisha ya umakini sana ni nani? Ni ambassador. Eti mkute na chupa kwa barabarani kwenda kunywa pombe. Hawezi kufanya upuuzi kwa sababu akilewa ni nchi inalewa. Ukimkuta kwenye umbea, ni nini kunafanya umbea? Mbingu kunafanya umbea. Najua kuna wengine wana karama ya umbea. Kuliko umbea ugeuze kutangaza ufalme wa Mungu, wewe unageuza kwenda kuchonganishana. Be careful, makini. Ukipeleka umbea kule sio wewe, ni mbingu ndio zitapeleka umbea. Unawakilisha nini? Mbingu. Tukikuona wewe tunaona nini? Mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipeleka umbea kule mbingu inapeleka umbea. Be careful, makini. Tulikuta Vijana wengi waioa. Na kila siku tunaambia vijana ni kwa sababu hamna malengo, hamjui mko naenda wapi. Na ndio maana spirit ya pombe mnaenda kuivamia. Bado hujajenga maisha, hujakuwa na chochote, unaanza na pombe mapema, unafikiri utaishia wapi? Hakuna. Methali nakwambia pasipokuwa na maono, taifa linashindwa kujizuia. Kinachompa mtu discipline ya maisha ni nini? Ni vision. Unajua mimi ni nani, niko hapa kwa sababu gani na niko naenda wapi. Utaishi maisha ya heshima. Utaishi maisha ya heshima. Yusufu anakutana na mke wa Potifa. Bwana, huyu kijana mzuri, vipi unaonaje? Mimi nataka kutoka nawe leo. Kaambia mama, haunijui. Ina story ndefu. Huyu ambaye nimetoka naye mfalme huku, siwezi kuja kufanya upuuzi hapa. Kwa sababu ya starehe ya dakika mbili, wakati amenionyesha mambo makubwa mbeleni. Akamwambia afadhali niende uchi mbele ya watu kuliko kumkosea nani? Wewe unafikiri ujasiri alipata kwa nini? Kwa sababu alikuwa na maono, alikuwa anajua ni wapi anaenda. Wengi tumevurugika pale kwa sababu hatuna maono. Unaona? Kila mtu ni rafiki yako. Mtu mwenye maono atendaki na kila mtu. Mnanisikia vizuri? Mtu mwenye maono si kila mtu ni rafiki yako. Rafiki yako ni yule ambaye uko naye kwenye mlengo mmoja. Kama una maono haiko ndugu yako, tutasalimiana jambo jambo, tukimalizana hapo tunaachana. Watu wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamepatana. Wako na waza B, mimi na waza A, tutaenda pamoja? Hapana. Na ukiona unaanza kuwa na maono, utakuwa na discipline ya maisha yako. Mida yako utakuwa unaipanga. Unajua hii mida nitafanya hiki, hii mida nitafanya hiki, hii mida nitafanya kwa nini? Kwa sababu kuna sehemu uko naenda na ulipopaona uliona wewe mwenyewe, wengine wote hawakuona. Usijali mtu atakupiga vita. Mungu alikuonesha wewe mwenyewe, na wewe utafocus kwenda kule ambapo Mungu alikuonesha. Yusufu alionyeshwa mwenyewe, ndugu zake waleta vurugu, lakini akasema moya mkuona, mimi ndio niliona. Hata mnipige vita, lakini nitasimama kwa sababu Bwana alinionyesha kesho yake nitakuwa mtu gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alinisemesha kesho nitakuwa mtu fulani. Ngoja niishi maisha ya discipline hapa. Wewe niambie kama Mungu anakuandaa kesho kuwa kiongozi mkubwa. Leo umeshaanza vurugu, mapombe, mitaani vurugu na nini? Unafikiri siku utaikaa na amani? Hapana. Na ndio maana lazima tujue jinsi ya kuheshimu na kuthamini maisha yetu, kwa sababu tuko viongozi. Ukiona unaanza haribu maisha yako hapa, kuna level nyingine Mungu atashindwa kufikisha. Kwa nini? Kwa sababu umeshajichafua, umeshajiharibisha kwa mambo mengi hapa. Lakini kadiri jinsi unavyojiheshimu na kufocus kwa kile ambacho Mungu alikupatia, lazima atakufikisha kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kipengele utaandika Mithali 31:4 hadi 5. Mithali 31:4 hadi 5. Sitasoma, naongelea habari za pombe hapo. Anakuambia pombe haiwafai viongozi. Unasikia? Mithali ananiambia hapo. Pombe haiwafai wa nani? Viongozi. Anakuambia kwa sababu kiongozi akilewa anatoa hukumu mbaya. Anakwambia pombe haiwafai viongozi kwa sababu kiongozi yote akiwa na leo ukimletea kesi, hiyo kesi itaenda aje? Ni vurugeni. Lakini anakwambia pombe inawafaa wale ambao wana majuto, wale ambao wanataka karibia kufa. Sasa hapa ninasema na maambasada. Kama na wewe uko ambassador, pombe ni ya kwako, lakini kama wewe ni ambassador, pombe si ya kwako. Kwa sababu ni mtu ambaye unachukua kesi za watu mbalimbali kufanya nini? Kuzitatua. Tukikuta unalewa hapo tutafanya nini? Ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea. Hizo ni kazi mojawapo za ambassador niko nakupatia. Kazi nyingine ya ambassador. Ambassador ana kazi ya kufundisha au kuonesha tamaduni ya kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambassador ana kazi ya kufundisha au ya kuonesha tamaduni ya wapi? Ya kwao. Unapotumwa kwenye nchi nyingine, mfalme wako rais anakutuma kule ili uende ufundishe watu kwenu jinsi kunafanania. Bwana Yesu asifiwe sana. Uende ufundishe watu jinsi kwenu kunafanania. Baba yetu uliye, jina lako, ufalme wako, mapenzi yako wapi? Unaona moja kwa kazi yako. Lazima uhakikishe dunia ifananie wapi. Wengi mnakimbilia kwenda mbinguni kwa sababu mjui kazi zenu. Mnakimbilia kwenda mbinguni kwa sababu hamjui kazi zenu.
Mungu amekuleta hapa, anataka hapa pafanyie wapi? Pafananie mbinguni. Tukikuona wewe tunaona wapi? Mbinguni. Sababu ambayo unaenda kukaa na Yesu, utaenda kukaa na Yesu umeshafanya nini? Mimi naomba Mungu sijakuwa na muda wa kuja huko, nitakuweka lakini sijakuwa na muda. Lazima kwenye dunia niache trace. Hakuna yote aliyetembea na Mungu alipita kama kuku ambaye ameuma dakika mbili amekufa. Hapana. Kila yote aliyetembea na Mungu na malengo, lazima aache trace kwenye dunia. Hiyo ndio akili yangu inakaa inaniambia. Najua naambia kwa wachawi hata mkiwa 1000 mwezi mkatoka kwenye dunia. Kama bado niko na kusudi hapa, aendi mtu. Aendi mtu. Aendi mtu. Aendi mtu. Achana watu ambao wamebeba kusudi ya Mungu. Au sio watu kuchezea, ni moto. Kwa sababu tuko hapa tunataka tuhakikishe dunia ianze fanania wapi? Mbinguni. Maana tukitembea hapa, amen, tunatembea hapa na tunatembea wapi? Mbinguni. Ndio maana nitakushangaa uniambie mie bache yote kunichezea usiku. Unajijua wewe. Unajijua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka mniazime akili zenu. Ni kosa la jinai, narudia tena. Ni kosa la jinai. Unaambia eti kuna mchezo unakuja kunichezea usiku. Ni kosa la jinai. Waliokuwa juzi nilikwambia mnaishi wapi kwa sasa? Unijibu haraka, mnaishi wapi? Waefeso 2:6 anasema ikiwa mmefufuliwa pamoja, njoo hivyo. Wakolosai 3:1 ndio anasema ikiwa mmefufuliwa pamoja naye. Waefeso 2:6 ikiwa mmefufuliwa pamoja naye mkaketishwa yafikirini ya wapi? Kwa sababu huko mlizikwa pamoja naye na mkafufuliwa pamoja naye na mkaketishwa pamoja naye kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Anapokaa Yesu na wewe unakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapokaa nafasi ya mamlaka na wewe uko hapo. Mchawi akitaka kuguse ni lazima aende kwanza akunyang'anye pale. Ulikuwa unajua hivyo? Na ndio maana siwaki tena na hofu mimi. Kwa sababu ninajua ninaishi hapa, ninaishi wapi? Mbinguni. Hiyo hiyo Kolosai 3:3 anakwambia tulikufa pamoja naye na uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Uko na process kwa hapo hivi. Wewe umekufa lakini umechukuliwa, uko ndani ya Kristo, ndani ya nani? Ya Mungu. Kwa lugha nyingine, mtu akitaka kupata lazima amfunge kamba Roho Mtakatifu, amfunge kamba Yesu Kristo na amfunge kamba nani? Mungu, ndio akupate wewe. Nani ataweza hiyo shughuli? Nani anaweza kaweza hiyo shughuli? Nauliza. Kitu kinatuletea mashaka kwa sababu hatujijui. Hosea anakuambia taifa langu linaangamia kwa kukosa maarifa. Hatujijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kwa andika hapo utaandika Mathayo 5:6 hadi 9. Mathayo 5:6 hadi 9. Niliwaahidi kuna kesi kidogo nataka kuitatua kwa sababu tuko kwenye government hapa. Mtaniongezea kwa muda kidogo na kitu nataka nimalizie siku ya mwisho. Wachungaji sijui mtaniongezea kwa muda kidogo. Tuko sawa? Sawa. Kuna kesi kidogo nataka niitatue mimi na ninyi hapa. Swali yangu, je, aliyeokoka anastahili kuumwa? Hiyo ndio kesi nataka kuitatua. Tuko mbele ya koti hapa, tusikie kesi mahakama itatuambia. Aliyeokoka, je, anastahili kuumwa? Ndio. Kuna mmoja ananiambia ndio. Kuna mwingine anasema hapana. Tutauliza katiba ituambie. Tuangalie, tunaenda kwenye katiba. Niko nafundisha habari za ufalme, tunaenda kwenye katiba. Niko hapa mwenzenu simwagi tena, na nilisha saini sitaumwaga tena. Mnisikize vizuri, nimesha saini sitafanya nini? Sitaumwaga. Tufungulie Isaya 53 mstari wa 5. Mzee tufungulie Petro. Nani tufungulie Petro wa kwanza 2:24. Ninatembea na kwenye habari za ufalme, nataka mkitoka hapa mindset yenu ibadilike. Isaya 53:5, Petro wa kwanza 2:24. Tusikie katiba inasema nini?
Tunasoma Isaya 53:5, jina la Yesu.
Toa sauti baba.
Bali aliyejeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Na
Amen.
kwa kupigwa kwa nani?
Kwake Yesu tulipona.
Ulifanya nini?
Yesu alipigwa mwaka gani? Kama alipigwa zamani sana, kwa sasa wewe utajipa mgonjwa au mwenye afya? Munijibu, unahitajika uwe mwenye afya au mgonjwa? Inaingia hiyo. Haya, twende kwenye ushahidi wa pili. Baba, tusomee huko. Petro wa pili, wa kwanza 2:20 24 inasemaje?
Petro wa kwanza 2:24, Biblia inasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Tunachagua ufalme. 24. Ili
Amina.
Amen. Shangilia Yesu. Shangilia, shangilia, shangilia. Tumeshauliza katiba. Katiba inatuambia hivi, wakati Yesu alienda msalabani na magonjwa yake alifanya nini? Alibeba msalabani. Yale magonjwa yote ambayo yalikuwa yanahitajika kusumbue wewe, ilibidi afanye nini? Ilibidi avae aende nayo msalabani. Sasa nikakuuliza wewe ambaye umeokoka, je, magonjwa ni halali ya maisha yako? Nikiinua wengine hapa ni wagonjwa, utakuja wengine waombea hapa mbele. Sasa tunapoita watu kuwaombea hapa mbele, wewe unatuambia ni mgonjwa, na wakati Kristo anatuambia tayari ameshalipia magonjwa yako. Tatizo kwa nani? Tatizo kwa nani? Choma tunahitajika kukua, tukikuwa na Wakristo wamekuwa hao sasa tutawachosha sana. Mtu anaona kichwa tu, Pastor William, niko yuko hapana. Unapojijua mamlaka yako na haki yako, kichwa kikikuya, utasema na hicho kichwa na utamsumbua Pastor William. Lakini tukibaki kwa wachanga, katatizo kadogo, Pastor William kichwa, Pastor William mafua. Huo ni uchanga. Kwa kila yote aliyezaliwa kwenye ufalme wa Mungu, kutokana na hii katiba inatuambia magonjwa si nini? Si haki yako. Magonjwa si haki yako, narudia tena. Inapokuwa magonjwa yamekuja, nataka nikufunze ni nini ambacho unahitajika usimamie ukidai kama haki yako. Kwa sababu jana tuliongea habari za mwenye haki. Zaburi 37:25, Daudi anasema hivi, nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona nani amefanya nini. Wewe ni nani? Ongea kwa ujasiri, wewe ni nani? Ukikuwa na magonjwa unasema Mungu amefanya nini? Unapokuwa unaumwa huko utasema Mungu amefanya nini? Amekuacha. Lakini Daudi anasema nalikuwa kijana na hivi nimezeeka, sijawahi kuona mwenye yake amefanya nini? Ameachwa. Daudi amesema uongo. Shida iko kwa nani? Shida iko kwetu. Na hicho kinatusumbua ni nini? Mindset yetu haijafunguka. Kwa sababu hapa ndio kuna vita. Hapa pakifunguka basi unafanikiwa, lakini hapa pakibana ni shida. Kimbia Marko. Marko 11:12. Tunapita tunauliza katiba, njoo habari za ufalme zinaenda hivi. Tunaulizia katiba ili ukitoka hapo unajua jinsi ya kujisimamia. Hatutaki kizazi cha Wakristo wavivu. Tunataka watu ambao wamekomaa wataweza kumwakilisha Baba. Huu ni mfano wa watu walioshindikana. Kuna Pastor Kristo wa Kilome anakuambia unapofika mbele ukutanisha kibambazi, ukikisemesha kinakataa, piga ngumi mpaka upite. Njoo ufalme huu. Hatuko kubaliana kila kitu kinatokea tunakubali. Hapana. Marko 11:12.
Tunasoma Marko 11:12.
Na anasemaje?
Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa,
Ndio. Endelea kushuka hapa 14.
akaona kwa mbali mti, samani, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake.
Ndio.
Na alipofikiria hakuona kitu ila majani samani, na alipofikia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini.
Akawaambia aje?
Akajibu akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako.
Luka 20. Hapa Luka 20.
Na Luka 20, jina la Yesu. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mti umenyauka toka shinani.
Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu.
Sikia. Rudia tena, kwa Yesu akasema nini?
Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amin nawaambia, yeyote atakayewambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Asipo nayo yatakuwa yake.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni mamlaka tu ilifanya kazi hapo. Kaka mkubwa alipokuwa kwenye safari zake za Injili ambayo ni Kristo Yesu, alipohukumiwa na njaa, Biblia inaniambia alifika kwenye mti ambao ni mtini, na alikuwa anajua ule mtini huo wakati ulikuwa sio matunda, lakini kuna fundisho alikuwa anataka afundishe wale waliokuwa naye, walikuwa wanamzunguka. Alipofika pale, alipoangalia ule mti akaona hakuna matunda, naye alikuwa na njaa, hasira ikapanda, akasema mti hauna adabu, uleta duniani ufanye nini? Ili uzalishe, ili uzae, lakini kwa nini nafika kwako sikupata matunda? Sasa kwa sababu ulishindwa kusimamia majukumu yako, tokea sasa ninakukeso, utakauka na utazaaka tena. Mamlaka ya nini? Ya neno. Alipoenda, ilipofika asubuhi, wakati wanarudia kupita ile njia, Petro alikuwa ni bwana haraka. Unajua kwenye familia kwa sababu yule bwana haraka. Kwenye watumishi wa Yesu Petro alikuwa ni bwana haraka. Akasema, "Eh, mzee, ule mti uliolaani ule, nimeona umenyauka." Yesu akamwambia, una habari? Amini nawaambia, lolote mtakalofanya nini? Mtakalo msipokuwa na nini? Na shaka, litafanya nini? Mamlaka umepewa hiyo, hujapewa? Anakwambia lolote utakalolisema, kwa sababu na uko na mamlaka. Ni mfalme ambao umetuma duniani, uko na mamlaka kama ya nani? Ya baba yako. Babako aliumba kwa kufanya nini? Kwa kusema. Na wewe akakupatia mamlaka kupitia nini? Kusema. Anasema lolote utakaloliambia usipokuwa na shaka litafanya nini? Litafanyika. Anasema hakuna kukataa, litafanya nini? Litafanyika. Kwa nini? Kwa sababu ni mtawala kwenye hii dunia na mamlaka ninayo kwenye hii dunia. Inapofika swala la magonjwa likishakuja, lazima useme na magonjwa. Magonjwa ni nini? Ni roho. Unaposikia tu kwenye mwili wako, sema na magonjwa, ambia magonjwa, una habari? Cha kwanza mimi nimenunuliwa. Cha kwanza nimefanya nini? Nimenunuliwa. Kuna gharama ilipiwa wapi? Msalabani, kupitia damu ya Kristo ameninunua. Na jinsi alivyoninunua na magonjwa yote alifanya nini? Alienda nayo msalabani. Cha pili, nilizaliwa mara ya pili, nimepewa haki ya Mungu ambayo ni asili. Mimi ni mwenye haki, na kwa sababu mimi ni mwenye haki na ndani yangu Roho wa Kristo anakaa, hakuna siku magonjwa na Roho Mtakatifu kachangia nyumba moja. Hakuna. Mnanisikia vizuri? Hakuna siku magonjwa na Roho Mtakatifu akachangia nyumba moja. Hakuna. Na kadiri ukisema na hiyo roho kwa imani, Biblia inakwambia yote yatafanya nini? Yatawezekana. Maana hakuna jambo gumu kwa nani? Kwa Bwana. Na kama Bwana alisema ni lazima atafanya nini? Yatatendeka. Isaya 55:11, na kila neno litokalo katika kinywa changu halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu na litafanikiwa katika kila kusudi nililolituma lifanye. Nawe ni nani? Ni mfalme, una mamlaka nani? Ya baba yako. Mathayo 28 28 10 na ngapi? 18. Tazama nimepewa mamlaka yote wapi? Mbinguni na duniani na kuzimu, na kwa mamlaka hiyo ninawatuma enendeni ulimwenguni mote. Tunapokuwa na tunaona ni mamlaka. Na ndio maana kama kuna kitu kipendi badilisha. Usisubiri mtu akuambie ulimwengu wako. Mungu amekupatia mamlaka kubwa ulimwengu wako. Ukitaka kuishi kwenye ulimwengu wa watu wenye magonjwa utaishi, na ukitaka kuishi kwenye ulimwengu wa watu wenye afya utaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipitia magonjwa kidogo wakati naishi Nyarugusu. Nikienda kwa naambia uko na laana shangazi, uko na laana ya baba, uko na nani. Nikasema nanivuruga. Siku moja natulia chini kabisa Roho Mtakatifu. Hivi msalabani unaenda Yesu msalabani unaenda kufanya nini? Akaniambia neno linakwambia nini? Nikamwambia neno lako linaambia ulichukua madhaifu yangu, magonjwa na kila kitu, na kwa kupiga kwangu nilipona. Akaniambia, je, unaamini neno langu au unaamini maneno ambayo unasikia kwa watu?
Akasema mzee, swali ni gumu. Akaniambia kama unaamini neno langu, anza kuongea jinsi neno langu linasema, usiongee jinsi watu wanasema, kwa sababu hakuna mwanadamu anakujua, ni mimi tu nakujua. Nilichukua ile neno, nilikuwa nalikiri asubuhi. Ukiniambia uko mgonjwa, nakwambia siko tena mgonjwa, nimeshapona. Lakini ukiangalia hali yangu ya mwili bado iko tete. Lakini nilianza kukiri neno. Jinsi Daudi alikwambia sitakufa lakini nitaishi nisimulie matendo ya nani? Ya Mungu. Yoeli anakwambia na aliye dhaifu aseme nini? Yoeli, aliye dhaifu aseme mimi nina nguvu. Unasikia? Shida inayotua ni mdomo wetu. Unapoona magonjwa yanakuya, watu wakikuuliza uko nani? Niko mgonjwa. Na kadiri ukikiri uko mgonjwa, unaongezea ile magonjwa pressure ndani yako. Lakini wanapokuambia uko mgonjwa, unaambia siko mgonjwa. Kwa nini? Neno linaniambia kaka mkuu alilipa gharama. Na kama gharama yangu imelipwa msalabani, siko mgonjwa. Hii hali ambayo unaiona hapa itapita. Kwa nini? Nimelipiwa gharama na ni haki yangu. Nilikiri hilo neno asubuhi, mchana, mchoni. Baada ya miezi 6 ule uchafu wote ulisafishwa. Leo ninaenda miaka 6 sijawahi kutia kidonge chochote kwenye kinywa changu. Nina uwezo wa kwenda kwenye kampa inatumika mwaka mzima na kuna siku nitachoka. Nikienda watu wananiambia, wewe unajivunia sasa kwa nini wewe usikauma? Nikwambia tuko tofauti. Wewe unaishi duniani lakini mimi naishi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi duniani, mimi naishi wapi? Naishi mbinguni. Na kwenye ufalme wetu hakuna magonjwa. Msasikia kuna mtu kutoka mbinguni anaumwa. Sasa kwa nini wewe uumwe? Oh, mie kansa inanisumbua. Nani alikwambia kwenye ufalme wetu kuna kitu kinaitwa kansa? Magonjwa yote yako chini ya wale watu wako chini ya laana. Unasikia? Kila mtu ambaye anaishi chini ya dhambi na laana, njoo anatakiwa asababishe magonjwa. Lakini kama umehamishwa, umetolewa kwenye ulimwengu wa giza, ukaingizwa ndani ya ufalme wa mwana wa pendo lake, mwambie magonjwa kwa heri, si sehemu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na ujasiri. Lazima uwe na nini? Na ujasiri. Sio kuna mesi ambayo tunawakilisha ufalme wa Mungu, tukiwa tunapambana kila siku mirongo kupitana na watu ambao hawajaokoka. Wataambia ni Mungu gani Mungu anamtumikia? Wewe ambao unaokoka ni mwana wa ufalme, uko kumrongo na mpagani kila siku. Na mchungaji yuko hapa, nani yuko hapa? Sasa huyu anasema anamubaka Mungu, ni Mungu gani anamubaka? Lazima tuwe na utofauti. Wengi wanakuambia Paulo alikuwa na mwiba, nafikiri ni magonjwa. Mwiba Paulo ilikuwa si magonjwa. Ni washoke kwanza kidogo. Mwiba Paulo ilikuwa si magonjwa. Unasikia? Mwiba wa Paulo, mnisikize, ilikuwa si magonjwa. Kwa sababu hakuna rekodi tu tunasikia hapa Paulo siku moja alilala akasema, bwana leo niko vibaya, kichwa kinaniuma, sina kutangaza injili. Kila siku alikuwa kwenye injili. Iko naambia Mungu niondolee mwiba, lakini iko kwenye injili. Ukitaka kupata tafsiri ya mwiba, uende kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Wakati Mungu anaambia taifa la Israeli, mtakapofika katika nchi ya Kanani, hakikisheni mnaangamiza mataifa yote mtakayoyakuta kule. Mkiacha sehemu ya watu kule, kesho kesho yake watakuwa miba kwenu. Kwa nini? Mkiwaacha wataanza kuwasumbua, kuanza kuwashawishi mwabudu kitu chochote tofauti na mimi Mungu. Njoo kwenye neno mwiba inaanza kutajwa kule. Kwa lugha nyingine, Paulo kwenye huduma zake alikuwa na watu walikuwa wanampiga vita, walikuwa ni miba kwake, walikuwa na msonga, walikuwa hataki aeneze injili. Na ndio maana alikwenda kwa Mungu, niondolee miba, niondolee hao watu karibu yangu wanaonizuru, wanataka kuniua. Lakini Mungu akamwambia sitakuondolea hao, acha wakae na wewe katika udhaifu wako, ndio mimi Mungu nitakuwa nafanya nini? Nitakuwa ninajifunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, Paulo alikuwa mgonjwa na mimi niko mgonjwa. Siku gani ulimsikia alilazwaka? Siku gani ulisikia alilala kunyumba akashinda kutangaza injili? Kila siku iko Makedonia, iko Filipi, mgonjwa huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwe na ujasiri. Tumetumwa na mbingu na lazima tufananie wetu. Mimi nilimjuaka isiri na mpaka visita mwaka. Kuna wakati nakaa nasikia sasa vile mwili unabadilika. Naambia mwili una habari. Na sasa kuongea na naambia una habari. Hii ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Anayekaa ndani mwangu ni Roho Mtakatifu. Na nimenunuliwa magonjwa au simu yangu. Kwenye nyumba nataka ingia, ulikosea njia. Funga virago vyako, tafuta utaenda ingia. Na nikiongea maneno asubuhi, mchana, jioni, ile hali inafanya nini? Inakatika. Kwa sababu magonjwa ni roho inakujua. Lakini ukianza kuikaribisha tu, basi na wewe unataka kufa na tutakuzika. Tutakuzika vizuri.
Itagusika kabisa. Wewe unafikiri nini vinawaka watu hospitali? Daktari akikuletea tu taarifa hivi, huyu mtu yuko na siku 3 ndio za kuishi ili akufe. Ule mtu inatokanaka anaoperate kwenye ufalme gani? Akipokea tu ile taarifa, kama ni wa ulimwengu ambao si ulimwengu wa mwili, anaanza kaona sanda, anaona nguo atavaa siku atakufa, anaanza kaona picha ambayo mtaiweka kwenye sanduku yake. Ndio mimi namkuiaka. Lakini kama anaoperate kwenye ulimwengu wa roho, anamwambia daktari, ninashukuru kwa sababu hapo ndipo ambapo uwezo wako umeishia. Lakini ninaye dokta ambaye aliye juu ya madokta wote. Kwenye hii kesi haiwezi kumshinda. Wewe umeishia hapa, mimi nitaenda kwa huyo dokta sasa niongee naye. Unasikia mawazo ya watu wawili, aliye ndani ya ufalme wa Mungu na aliye nje. Akikwambia nitaenda kwa dokta aliye juu ya madokta wote, akienda kula kichwa haki zake, atafika kuambia dadi, ninakushukuru kwa sababu neno linaniambia kwa kupigwa kwa Yesu nilipona. Ninajua hii ni tatizo kidogo lililo kwenye mwili wangu, lakini kwa mamlaka ulionipa ninasema sitakufa, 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 bali nitaishi, bali nitaishi, bali nitaishi. Magonjwa, hii nyumba uliingia si mahali pako. Daktari anasema nitakufa, lakini hizi siku 3 kwangu itakuwa ni miaka, kwangu itakuwa ni miaka. Akianza kukiri tu hivyo, roho ya magonjwa ndani lazima itasikia. Ikubali, ikatae, itaanza tafuta programu ya kufunga milango itoke. Na utamwona mtu baada ya wiki mbili anainuka kwenye kitanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio ujasiri, na huu ndio ujasiri tulio nao ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, tunajua anafanya nini, anatusikia, na kama anatusikia anatupatia kile ambacho tumwombacho. Hey, Mungu ni baba yako, si baba wa kambo. Unapopita kwenye hali yoyote, nenda mbele zake, mwambie dadi, niko hapa. Ni familia yetu. Kaka mkubwa yuko kwenye kiti cha enzi na dadi mkubwa mwenye ni hakimu. Baba gani unaweza kuwa mtoto wako asumbuke usiku na mchana kwenye hali kama na hiyo? Ni baba gani huyo? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kama unajua na magonjwa tena kusumbua hapa hivi, hii system ambayo ni ya Biblia ya kuapply kwenye ufalme wa Mungu, simama nayo, tafuta andiko kwenye Biblia. Simama na ile andiko muda hata wa mwezi mmoja, miezi miwili. Uko na ikiri asubuhi, mchana, jioni. Ikiri asubuhi, mchana, jioni. Neno la Mungu ni moto. Ni moto. Ukianza ikiri, kianza kutembea kwenye mishipa, kwenye damu yako, hakuna siku magonjwa yatakuja kwenye mwili wako. Huyu anayekwambia hapa ninajua siri. Miaka 6 sijawahi kunywa kidonge chochote na sitaumwaka tena. Ukinisubiria eti niumwe, sitaumwaka. Kwa nini? Kwa sababu siishi duniani, naishi wapi? Naishi mbinguni. Kama mbinguni wanamwaka na mimi nitafanya nini? Kama mbinguni wanamwaka na mimi nitafanya nini? Asante, barikiwe. Tunamaliza kipengele cha mwisho. Faida ya kuwa ambassador ndani ya ufalme wa Mungu. Naenda kumalizia kipengele cha mwisho. Waziri anakuwa dakika ngapi? Kama 10. Sawa, ngoja nimalizie kipengele cha mwisho. Mama umebarikiwa. Sitaki siku nyingine magonjwa kusumbue. Inapokuja simama kwa nafasi yako, wewe ni mwenye haki. Una asili ya Mungu, ujue uko ndani yako. Usikubali magonjwa kusumbue, hakuna. Usikubali magonjwa kusumbue. Kuna dada kanipigia simu majuzi anataka kujifungua. Madokta anamwambia eti mtoto hatazaliwa apite kwenye operation. Nilimwambia kwa unakubali, unaamini operation au unaamini kujifungua salama? Akaniambia naamini kujifungua salama. Nikamwambia mwambie Mungu dokta saini utajifungua. Tukafanya naye maombi, tukalika mbingu. Madokta akatetemeka katetemeka. Nikamwambia usiwe na wasi. Si umeshalika mbingu. Dokta mkuu anakuja kumzalisha. Kuna bakia dakika 5 anambia tutafanya operation. Mama akajifungua. Madokta kwa inawezekana aje tulikuwa na kupima, tulikuwa na mtoto amesema katoka. Alitoka toka aje kaambia ni siri ya ufalme. Hiyo si siri hapa, ni siri ya ufalme. Ukijua kwanza kupetuna ufalme utakuwa si mtu wa kawaida. Kuna vitu vingine watu wengine hawataviona, lakini wewe utafanya nini? Utaviona. Kuna sehemu watu wengine hawatapita, lakini wewe utafanya nini? Utapita, kwa sababu unaishi duniani na unaishi mbinguni. Faida za ambassador, tuende mbio mbio. Unapokuwa ambassador ndani ya ufalme wa Mungu, faida yako ya kwanza, serikali inasimamia mahitaji yako yote. Unapokuwa ambassador kwenye ufalme wa Mungu, serikali inahitajika kusimamia mahitaji yako yote. Ambassador anapotumwa kwenye nchi nyingine kwenda kuwakilisha serikali yake, kuanzia gari anayotembelea serikali tunanunuaka, na gari ambayo anatembelea ni gari ya thamani, sio ya ovyo ovyo. Nyumba anayokaa serikali tunafanya nini? Inalipiaka. Ada za watoto shuleni serikali tunalipiaka.
Ambassador anavaa nguo za kimoteri. Eti ziko na matawi nyuma zinachanika. Ni kosa. Bakivaa vile ni nini navaa? Nchi yake ndio navaa. Na ndio maana nchi inakuwa makini sana na kumlinda, kwa sababu ndio muongozo na mwanga wa nchi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ya Mathayo 6:33 inasemaje? 6:33. Tafuteni, tafuteni kwanza, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine tutafanya nini? Sio tunatafuta nini? Mstari mwingine unakwambia hivi, swala la kuhangaikia nyumba na gari ni swala la wale watu ambao hawamjui Mungu. Lakini nyinyi jifunzeni kwanza kuapply ufalme, muelewe na kujua. Mkijua ufalme unavyotenda kazi, rais mkubwa, mfalme mkubwa ni nani, sheria zake ni zipi, kanuni zake za kupokea kwenye ufalme ni zipi. Ukijifunza hivyo vyote, anakwambia swala la gari la nyumba itakuwa ni nini? Ni nyongeza. Sasa tunatafuta nini? Nyongeza. Ndio maana naona maisha ya Kristo iko choka mbaya. Kwa nini? Tunajifunza kutafuta nyongeza, kujifunza kujua ufalme. Na hapa hakuna shortcut. Ukitaka kufanikiwa kwenye ufalme wa Mungu lazima uelewe kwanza ufalme wa Mungu. Njoo amri ya mfalme inasema. Na hii sio eti ni kuembeleza, ni amri. Ukitaka kuwa masikini usijifunze ufalme wa Mungu, lakini nakwambia ukitaka kufanikiwa jifunze kuapply kwenye ufalme wa Mungu na kufanya kazi. Ukijifunza huko anakwambia swala la nyumba na nini itakuwa ni nini? Ni nyongeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme ni mkubwa. Tukijifunza kutembea na ufalme utatusaidia sana. Ninakumbuka wakati nimetoka Nyarugusu kuna jengo tulikuwa naijenga. Roho Mtakatifu atuambia mtajenga jengo hapa hivi. Hakuna hata senti moja kwenye mfuko. Nikamwambia mzee, nini mtajenga jengo hapa? Sawa mzee, tutajenga, itakuwaje? Akaniambia eti na Waislamu watachangia ili jengo lisimame. Unajua Kristo kuna attitude fulani yenyewe nikiwaambia mzee, hao watachangia basi, watachangia. Si ndio ufalme? Ninasema ndio. Akatwambia andikeni maaliko. Tukaandika maaliko pa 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 pa. Tukasema, akaniambia pelekea juu yetu kulikuwa shehe fulani, akamwambia wewe umpatie hiyo barua. Ndio Roho Mtakatifu wangu. Tukampelekea shehe, tukamwambia tuko na ujenzi, tunakuletea barua. Akasema hakuna shida baba, mnipatie. Alipokea pale, nikasema Roho Mtakatifu, kumbe wewe ni moto. Akaipokea. Baada ya miezi mingapi tukakusanya kama milioni 3. Tukaanza jengo papa papa. Tulipoishia katikati akamwambia msiko na wasi, si ni kazi yangu, nitaanza kuuza nchi. Anakutumia jina, mpigie mtu fulani kwa nchi. Mwambie Bwana anasema uchangie kwenye ujenzi wa kanisa. Na mkimpigia tukipata tu ile simu, hakuna shida baba, milioni 2 hiyo. Mpigie mwingine. Niliacha jengo na jengo naingiza watu zaidi ya 300 na. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani hiyo jengo imejaa haraka? Kwa sababu tulijua jinsi ya kuapply kushirikiana na ufalme wa mbingu. Kuna vitu unaweza ukavipata kwenye dunia bila kushirikiana na ufalme wa Mungu. Dunia ikujui. Hii dunia ikujui na ikupendi. Inaweza kukubali tu ni sheria ya mfalme akisema ndio na yenyewe nakubali naingia kazini. Jengo niliacha linajaa na watu wanaendelea kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaandika Mathayo 6:25-33. Mathayo 6:25-33 na Zaburi 37:25. Pointi ya pili, kwenye ambasada anapoishi, unapopafika lazima pawe panapendeza kama vile nchi yake ilivyo. Halo, kila sehemu yoyote ambayo ambasada anaishi lazima na inahitajika iwe inapendeza kisi nchi yake ilivyo. Kibarua hicho. Hata umemtuma ambasada kwenye nchi ambayo ni maskini, sio kusema na yeye ni maskini. Lazima nyumba au sehemu atakuwa anaishi ni lazima iwe inafanania wapi? Kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ile ni maeneo ya utawala wa ufalme, inahitajika inapendeza kama wapi? Kama kwao. Ndio maana Yesu anakuambia ombeni ufalme wa Mungu fanye nini? Uje, ili mapenzi ya Mungu yafanyike nini? Duniani kama mbinguni. Kama kwenu mbinguni hakuna nyumba mbovu, ni lazima na unahitajika ufanye nini? Usiishi kwenye nyumba mbovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko nakufunza kisa kwa kwenye ufalme wa Mungu. Jana nilimwambia mtu wakati nilifika pale, nikamwambia mzee, hapa Marekani mimi ni ambassador. Na kama ni ambassador hapa sitaendelea kukaa kwenye nyumba za kupanga kila leo.
Ndio nilimwambia utacheka, sema Mungu anaweza kaweza, anaweza. Nimeshaona vitu amevifanya. Nilimwambia kama ambassador sitaenda kukaa kwenye nyumba za kupanga. Ni lazima mbingu nikianza kazi nitaitafutia sehemu ya kuishi. Hiyo ni siri Mtakatifu alinifundisha, najua kisa ku apply kwenye ufalme. Nikamwambia hapa Marekani ni lazima nitamiliki nyumba yangu. Nikamwambia maandiko yanaambia ambassador wote unamtuma aje kukaa kwenye nyumba ya kupanga. Ni lazima unamtafutia mji wake kwa sababu ile maeneo akiishi ni government ya mbingu iko pale. Ndio nimwambia kwa Roho Mtakatifu hivi. Wengine hapa wanaona kama ni ndoto. Sio ndoto. Ndio maisha ya ufalme wenu jinsi ilivyo. Wana wa Israeli wanapotolewa Misri kwenda Kanani, walikuta nini Kanani? Walimiliki nyumba ambazo hawakujenga, mashamba ambayo hawakulima, dhahabu na kila kitu. Mungu alifanya nini? Aliwapatia. Tuko na baba ambaye ni gaidi. Unamjua kama babako ni gaidi? Akitaka kunyang'anya watoto wake, ananyang'anyaka. Anaambia watu wa Kanani, mna habari? Kuna taifa yangu inakuja kule. Hii yote natakia muondoke hapo. Huyo ndio Mungu huyo. Akaambia unafanya nini? Mfunge virago muondoke, hamtakaa. Oh, mzee ni kwetu. Wewe, mimi ndio niliumba hii dunia. Taifa yangu inakuja kama. Fungeni virago vyenu ondokeni. Na walitia blage kafanya nini? Wakakatwa vichwa, wana Israeli wakafanya nini? Wakamiliki. Kwa nini? Kwa sababu ni watoto wa mfalme. Kwenye Zaburi anakuambia, niombeni utajiri wa mataifa nami nitafanya nini? Nitawapatia. Nchi na vyote vinajaza ni mali ya nani? Ya baba yako. Lakini hautairithi kama haujajua jinsi ya kushirikiana na huu ufalme. Ukijua jinsi ya kushirikiana na ufalme, utakuwa ni mtu wa kawaida. Ninajua leo tulikuwa kwenye siku ya Pentekoste, ni siku ambayo tunaenda kumpokea balozi wa ufalme ambaye ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Somo yangu naenda kuishia hapa, nilikuwa napiga kuongea lakini muda wetu umefika. Nitakuomba utasimama, tuanze kwanza kwenye maombi kwa ufupi. Tuanze kwenye maombi. Maombi inaitwa kwenye mfumo wa kifalme, maombi tunaita ni petition. Maana petition ni kwenda kutoa demand kwa government. Na unapoenda mbele ya mtawala usiende kulia. Waombaji, unapokuwa kwenye maombi mbele ya mtawala, sio nafasi ya kwenda kulia, ni nafasi ya kwenda kupeleka demand yako. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni raia, unaenda mbele ya jaji. Nani asema mbele ya jaji anaanza kulia? Ukilia jaji anasema nini? Wale ambao mshaenda kwenye mahakama, unaenda mbele ya jaji unaanza kulia, jaji atakwambia nini? Mumchukue mfanye nini? Mumtoe kwanza nje. Lakini unapoenda mbele ya jaji, unamwambia jaji, kutokana na katiba kuna haki zangu 1, 2, 3 sizioni. Na mimi ni nani? Ni raia kwenye nchi. Ninakuja mbele zako, nahitaji haki yangu ifanye nini? Nipewe. Mnanisikia vizuri? Sasa ninakuomba kwenye huu muda utaenda kumshukuru Mungu. Walio nyuma naomba kama mnakaa chini mko wagonjwa, hata kila mtu asimame, mmoja atabakia chini ni mgonjwa. Na kama utakuwa uko mgonjwa pia tukuombee. Huu mkutano sio wa wagonjwa. Ni mkutano watu ambao wamekula maneno ya uzima.